Shehe. Njoo. Sogea hapa.
Wewe kijana, umeita jina shekhe, jina kubwa, jina lenye hadhi, mpaka Ikulu linaheshimika jina hilo. Afu unaita kama unamuita msichana wako, shekhe njoo. Au bangi za changanya hizo.
Wa shehe semaje?
Sisi tushatafuna hizo.
Wa shehe sema taarabu hapa shehe. Angalia. Wa shehe angalia.
Basi, basi.
Angalia shehe. Wewe shehe vipi wewe?
Mtu ana sura ngumu tafikiri marehemu. Basi.
Afu mbona shehe mbea wewe?
Basi.
Huku kwa chukua nini huku? Yule shehe mbea sana yule.
Zuberi, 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 Zuberi,
Nani?
Mimi Nuriat.
Aha, nakuja. Oh, ifi yangu.
Nani kakako yupo wapi?
Alikuwa amekaa hapa chini ameshika panga, na alivyokisha hapo akashika njia hii akaondoka.
Panga?
Ndiyo.
Sawa, ubaki salama.
Haya, naye asante.
Zuberi, kwa nini unataka kubadilika kila siku na kuongelea wewe tu mtu mmoja?
Nibadilike. Wewe unataka nibadilike vipi?
Kila siku wewe tu, kila siku wewe tu yani.
Wewe unataka nibadilike vipi? Nishakwambia kubadilika mimi nitabadilika sana hivi nakutaka wewe bwana.
Ubadilike hivi wewe maisha gani ambayo unaishi maisha gani ambayo ni wewe umejichagulia kuishi?
Wewe unatakaje?
Hivi unamfunza nini mdogo wako?
Mimi kwa mimi nitabadilika. Mimi siwezi kula bila upanga. Yaani upanga nilifanya mimi naweza kula.
Wewe kumbuka Mungu yupo. Huwezi kukosa riziki. Lini sasa? Lini? Kumbuka wewe ni binadamu na una riziki yako. Kwani lazima utafute riziki kwa njia hiyo ambayo umejichagulia?
Wewe unataka tumie kwa njia gani? Unataka nitumie kwa njia gani?
Sasa nisikilize. Chagua kimoja kati ya viwili hivi. Ubadilike ili uwe na mimi au uendelee kuwa hivyo ulivyo, uachane na mimi.
Shega tu freshi. Simaindi wala nini freshi. Ila kwa ulikuwa na nia kunipenda mimi. Kama ulikuwa na nia usingenifanyia hivyo. Baridi tu.
Ustazi vipi? Ni aje?
Ustazi vipi? Ni aje?
Si ndio?
Alhamdulillah. Ustazi na ni aje ni vitu viwili tofauti.
Sasa salamu tu, uchawi nini hapo ustazi?
Sawa, ni salamu kwenu, sisi sio salamu hiyo. Dini yetu hairuhusu salamu hizo.
Basi sikia mambo yasiwe mengi. Da sister chili hapo.
Yes. Sisi tumekuja hapa kwa jambo hili, jambo moja tu. Tunakuonaga onaga sana na ule mjomba wake. Na sister nani yule?
Nuriat.
Shampata.
Shamfahamu.
Sapo sheria. Katika moja na mbili kamfuata yule mjomba wake. Mwambie binti yake aachane kabisa na kufuatilia mabwana za watu. Tutakuja kumfanya kitu kibaya. Tutambadilisha hadi jinsia. Tutamfanya hadi kinyume cha maumbile kutokana na sisi wenyewe tushachafukwa roho, afu hatuelewi hata kidogo yani. Hatupendi dharau.
Badilisha jinsia mwanamke mwenzenu.
So, yani hiyo jambo la dakika moja tu, dakika sifuri tu. Afu atuonage huruma wala nini. Oh, stars, wewe fikisha taarifa kama tulivyokupa, sasa kuleta njoro wange nyingi. Pumpupumpu nyingi. Tutakuzingua.
Sawa. Nimeelewa.
Sheria.
Sawa, nimeelewa. Endeni.
Shega basi tia uzito babu vipi? Da sister tujichenge. Poa bwana ustazi.
Hii dunia hii itabadilisha jinsia. Yaani mpaka majukumu ya Mungu mwaingilia nyinyi wanadamu. Na kweli dunia da ulimwengu shujaa. Yote kuto kusoma dini. Kama kusoma dini asingefika mambo haya. Kuzaliwa na miguu bwana. Sheikh, mimi mbona msalimia?
Nitoe salamu yangu kwenye kinywa changu nimsalimie kafiri kama yule.
Sheikh, kafiri yule. Wewe bwana, wewe hujui
Kwa muonekano ule, nywele jinsi alivyozinyoa na mavazi yale, hivyo nadhani anaweza hata kukaribia msikitini yule.
Wewe hujui tu. Yule.
Wewe unataka kusema nini?
Hamna, mimi nataka kukwambia tu kwamba yule Mwenyezi Mungu akamjalia yule akaja kama mtu mwema, kesho kushukuru tukana msikitini.
Msikitini au aje kumaliza maji kwenye kulateni tu?
Hamna Sheikh wangu hawezi kumaliza maji. Yeye ana mwili gani kumaliza maji yule? Hata yeye aoge hawezi kumaliza. Sheikh, wewe sasa kuna vitu vipo. Basi shamba tu zetu.
Labda aje kwa niaba yake kuwa mlinzi kuwalinda waumini atakayofanya ibada katika msikiti yule.
Wewe Sheikh unajua tu, lakini Sheikh wewe Sheikh bwana yule kipo kitu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nuriat, samahani. Nimekuita hapa ili tuongee swala zima kuhusu ndoa yetu. Imefikiaje?
Ufupi sio kwamba imefikia wapi, ila ukweli ni kwamba sijaridhika mpaka sasa.
Sawa, lakini unajua kuwa nimetoa mahari na endapo nitakapokuoa tunaweza kuishi kwa amani.
Sio ukinioa, yaani hata ikitokea unanioa basi utakuwa unanioa huku ukiwa sijaridhia kabisa.
Sawa, nenda nyumbani.
Mshenga, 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 njoo hapa mshenga, rudi hapa. Haraka mshenga, vipi mshenga wewe?
Sasa mimi ni shehe, mbona unaongea kwa ukali?
Ndio shehe, sogea kwanza hapa.
Afu je,
Kwa tukiingia ngumi au sio?
Sio
Tukiingia ngumi au sio? Watu kuingia ngumi? Watu kuingia ngumi au sio?
Hapo sogea, sogea hapa.
Sasa kisu cha nini? Kisu cha nini sasa kisu?
Sogea hapa. Hapo angalia, useme chochote hapa, sikio. Useme nini? Useme chochote hapa, tutakufanyia muda mrefu hapa.
Kidole na macho, kidole na macho.
Kile na macho tutakufanyia muda mrefu hapa. Sasa sikiza nikwambie. Wale sikia, sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie.
Natibu zako. Wewe natibu.
Wewe tutakufanyia. Sasa nisikize nikwambie, sikia.
Basi basi basi.
Sikiza kufanya, sikiza nikwambie. Yule demu yule na mshikaji wetu. Utasikia? Au na nani?
Damu gani sasa?
Kwa ujio, sio? Ile barua peleka wapi ile barua ile?
Barua. Sitapeleka barua mimi.
Sasa yule demu yule aolewe na mshikaji. Sasa asipoona na mshikaji wetu tutakuja kukua wewe. Sasa nasikia boss.
Mimi.
Tutakuwa wewe hapo.
Hata dini haitaki mimi nioe.
Dini itataka. Sikiliza sasa. Yule demu yule aolewe na mshikaji wetu. Alafu sasa asipoolewa sasa na mshikaji wetu, tutakuja kuozesha wewe.
Mimi nioe. Dini Mungu.
Sogea hapa shehe, tutakwambia sasa hivyo. Demu na mshikaji wetu.
Sawa sawa, shehe.
Pita hivi basi.
Kataa.
Hapo angalia. Usilete tiketi kama hizo hapo jua. Tamfanyia yule.
Vijitakataka namna hiyo. Kama vipi?
Safari yake Nuriyati amepambana Nuriyati kuisambaza Qur'ani, amebatili chongoleani kwa uwezo wa Manani.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu Nuriat.
Asante za hapa.
Nzuri. Sio nikakuchukulia kibao. Karibu sana Nuriat.
Asante.
Maana wewe unajua kusuka hivi.
Sijua tena. Mimi fundi katika mambo haya.
Samira,
Abe Nuriat.
mimi nimekuja kukupa mrejesho wa lile swala letu lile tuliongea siku ile kuhusiana na Zuberi.
Nimefikia wapi?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na 95% tumefanikiwa kumbadilisha Zuberi.
Kweli Nuriat?
Kweli, na huwezi kuamini, jana tu tumetoka naye msikitini kwa pamoja.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Nuriat. Vile alivyo ameweza kubadilika.
Ni kweli.
Hakika unahitaji pongezi.
Ni kweli ilikuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na rehema zake alisaidia na amebadilika Zuberi.
Najitahidi sana sana umbadilishe na rafiki zake.
Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama aliwezesha mimi kumsaidia Zuberi kubadilika, basi na imani kwa kushirikiana na yeye Zuberi pamoja, na imani tutaweza kuwabadilisha na rafiki zake pia, na atarudi kwenye dini ya Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa, mimi ni hayo tu niliokuletea. Inshallah mimi naona nirudi nyumbani.
Nuriat, kabla ya kuondoka naomba unisaidie kidogo.
Hata mimi mwenzako hata sijui.
Nitakufundisha.
Zuberi, Nimefurahi sana kukuona kuwa umebadilika, na kwa namna ambayo nimekukuta nayo, na imani kweli umebadilika.
Nashukuru kusikia hivyo.
Kuna kitu nataka nikwambie.